Jina langu ni Caroline. Mimi ni binti wa Kitanzania. Nimezaliwa na kukulia katika mazingira ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam, mahali ambapo nimelelewa na wazazi wangu wote wawili. Katika maisha na ukuaji wangu nimekutana na marafiki wengi, wa kike kwa wa kiume, ambao kwa pamoja tumefundishana mambo mengi sana yaliyotusaidia kukua. Katika ukuaji wangu nimekumbana na changamoto kadha wa kadha na nyingine nimeona wasichana wengine wakikabiliana nazo. Baadhi ya changamoto ambazo wasichana tunazipitia katika kufikia ndoto zetu, mojawapo ni kutokuaminika na wanaume au kutokuaminika na jamii iliyopo. Watu wengi katika jamii bado hawamwamini msichana kuwa akipewa nafasi anaweza akaitumikia hiyo nafasi kama vile mwanaume anavyoweza kufanya au kutumikia. Ipo misemo na mitizamo mingi katika jamii kuwa msichana hana msimamo, msichana haaminiki, msichana ukimpa nafasi ana mieyusho mingi, kitu ambacho kimesababisha wasichana wengi kutokupata nafasi muhimu. Unaweza kukuta msichana ana ndoto zake kubwa kabisa na anatamani kuzifikia, lakini jamii inayomzunguka inamnyima nafasi ya kuzifikia ndoto na hatima alionayo. Lakini pia ipo changamoto ya mifumo iliyopo katika sehemu za kazi na ajira bado zinamkandamiza msichana. Unaweza kukuta msichana yupo katika ofisi fulani, lakini akiwa anataka kazi au akitamani kupandishwa cheo au akitamani hata kupata hiyo kazi, bado analazimishwa kutoa rushwa ya ngono. Unakuta msichana katika tasnia nyingi za habari, ili mradi yeye aweze kupandishwa cheo au kupata nafasi, wahariri wanamtaka binti aweze kujidhalilisha na kutoa mwili wake, kwa maana ya kutoa rushwa ya ngono. Katika ofisi nyingi na katika sehemu nyingi, wasichana wanaendelea kudhalilika. Changamoto hii bado tunaiona wasichana tukikabiliana nayo au kukumbana nayo. Lakini ninaamini kwamba mwangaza na nuru mpya inaweza kuwepo kwa wasichana kama mabadiliko yakitokea. Tunaweza kuchukulia mfano wa kiongozi makini ambaye ni msichana ambaye alipewa nafasi akaaminika, JokateMwegelo. JokateMwegelo ni msichana ambaye alianza kama katika harakati zake alianza kama binti mwanafunzi alipokuwa shuleni, ambako kule alionyesha kuwa yeye anaweza kuwa kiongozi ilhali yupo shuleni. Lakini pia tunamwangalia Jokate katika maisha yake, alijitahidi kuwa mfanyabiashara, ambako katika ufanyaji wake wa biashara alifungua kampuni yake mwenyewe, na yeye ni binti. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa namna gani ambavyo msichana akiaminika anaweza. Lakini pia aliingia katika tasnia ya filamu, katika tasnia ya uigizaji, katika tasnia ya ulimbwende, hata akafika hatua ya kuwa Miss Tanzania namba 2 kwa mwaka 2007. Kitu ambacho Jokate alikifanya ni kwa sababu ya jamii ilikubali kumwamini kwamba ilhali yeye ni msichana basi anaweza. Ipo kasumba ambayo iko katika jamii yetu, kuwa msichana akipitia katika mambo ya sanaa, mambo ya ulimbwende, basi ameharibika kitabia, basi hana msimamo, hawezi kufanya mazuri. Lakini Jokate aliaminiwa licha ya kuwa alikuwa mlimbwende. Hata aliyekuwa Rais Magufuli alimteua JokateMwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na baadaye katika uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu aliweza kumteua tena kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa namna gani ambavyo msichana akiaminika anaweza, na tunaona mambo makubwa sana ambayo ameyafanya katika uongozi wake licha ya kuwa binti mdogo, lakini kweli anatikisa, na sisi tunaona namna gani ambavyo anashiriki katika mambo chanya yanayoendelea kumpa hamasa msichana kuwa changamoto ulizonazo sio kitu cha kukuhamisha, lakini ni lazima usimamie ndoto zako ili mradi uweze kufikia pale unapotamani kupafikia siku moja. Nazungumza na wewe binti, msichana unayekuwa ukizipambania ndoto zako ili uweze kuzifikia. Unachopaswa kukifanya tu ni kuamini kuwa utafika, ni kuamini kuwa wewe unaweza kuwa kile unachokitamani. Haijalishi unatamani kuwa nani, ni kitu ambacho ni rahisi sana kukifikia. Ziba masikio yako usisikilize jamii inasema nini. Jiamini, utafikia ndoto zako. Una safari ndefu ya kuifikia na hakika utafika juu. Jiamini.